There is a political difference of thinking between South Rift and North Rift because kuna battle ya kingpins inakuja. So unaelewa, after President Ruto we need someone who will stand on behalf of Kalenjins. Na pale South Rift kuna mbunge mmoja anaitwa Johana Ng'eno. Is a member of parliament from Emurua Dikirr. Pia naye anajaribu kubuild his political weight. Na pia huko North Rift tuko na senator ambaye anaitwa Mandago na CS Murkomen. So there is this political differences. Watu ambao watu wanakumbuka, despite watu wanasema watu ni wa UDA because president come from Rift Valley generally. So but kuna hiyo difference na mabishano ya kisiasa kidogo kidogo humo mle kwa sababu ya political kingpinship. Itaenda wapi? Maybe itaenda South Rift, maybe itaenda North Rift. Watu wa North Rift wanasema lazima ipagie North Rift. President anatoka North Rift. Watu wa South Rift wanasema this time round ni yetu. So kuna hiyo political differences in terms of thinking. Yeah, and that's why umeona pale Baringo watu wa South Rift hawajakuwa involved sana, kina Senator Aaron Cheruiyot nani, they have not involved themselves in Baringo gubernatorial race. But watu ambao wamekuwa involved sana ni wale watu wa North Rift, akina Mandago, akina Sudi, akina Governor Stephen Sang. So kuna hiyo political differences. Umenipata? Because of this kingpinship. Politics is about interest. Number one, yule mwanasiasa ambaye anaona mbele atakwambia kwamba kuna siasa inachezwa, there is a politics being played around Uasin Gishu, whereby this seat of governorship is somebody want to retain this seat in one area. Unajua Uasin Gishu, we have in Uasin Gishu we are divided. We have Eldoret South and the North, Eldoret North. Eldoret North is made up of the Turbo, Moiben and the Soy. And then Eldoret South is made up of Kesses, Kapseret na Ainabkoi. So Bundatich anatoka South Rift, to be specific, so Ainabkoi. Na in 2017 alivie against Mandago, if you remember. At that time alikuwa number 2. And in 2022 pia akavie against the current governor, akakuwa number 2. Bundatich sasa amekuwa akishift, he has been running against William Ruto. Akiona Ruto anasimama huku, yeye anasimama the other side of the river. It's like anajaribu kufight William Ruto. But this time sasa wameona ya kwamba kutakuwa na shift in Uasin Gishu politics kwa sababu the first governor Mandago alikuwa anatoka kule North Rift, kule Eldoret North. The second governor Kuti Moja anatoka pia Eldoret North. So what we were doing pale Uasin Gishu ni kuwa tulikuwa tunajaribu kushift governorship iende at least South Rift, at least kila sehemu isikie uongozi ya ugavana. So kuna this PS anaitwa Julius Bitok. I know you know him. He is a front runner in this seat in 2027. But kuna watu wameona ya kwamba this man anaweza ponyoka na hii kitu ya governorship Uasin Gishu. So wakajaribu kuleta Bundatich kwa sababu pia anatoka South Rift. Huyu anatoka Kesses, yule anatoka Ainabkoi. Umeona? So that means watadivide ile numbers ya South Rift, South, Eldoret South. Watadivide the numbers. Wakidivide the numbers, watampea ule the other candidate ambaye ni Chelilim, ambaye atasimama peke yake kule Eldoret North. Watampea free chance, kwa sababu itakuwa 2 against 1. You see?
Inakuwaje watu wangu wa nguvu, I go by the name of Ochino Dhoni Kenyan, who is a mana boy and also a friend. And of course, when we say seated here, it's because we're having a conversation that you've requested for us to have. And of course, today's conversation, we are having a conversation around the Rift Valley politics. And of course, Rift Valley politics, being that the president, the current president, hails from that region, it's a region that a lot of people might want to know what's happening on the ground in the Rift Valley politics. And to discuss this, we have a gentleman who I got to meet this year when this year was starting. His name is Kuttuny Kiprono. He's a youth from Uasin Gishu, Kesses constituency to be specific. I met him at the Bunge la Mwananchi platform and I was very interested with the way he was articulating issues, especially surrounding the Rift Valley politics. Kuttuny, karibu sana.
Thank you, sir. Mambo.
I'm sure this kikao it may take a lot of time since the last time yenye tulikaa na wewe.
Ya kidogo kidogo, lakini mashughuli naelewa. Asante kwa kunikaribisha mara ya pili. Nashukuru sana. Yeah.
Na nimekuwa nikiona kwa your Facebook page, your online platforms, umekuwa kwa ground ukicampaign.
Mimi ni mtu wa ground. Kwanza nimeingia ground during long holiday ya August. Juzi juzi tukiwa long holiday, mimi nimeingia pale ground Kesses, kama unajua nimekuwa pale Tulwet Yard Ward, nimeingia pale Rescos, nimeingia pale Tarakwa Ward, Na nimeingia Cheptiret Kipchamo Ward. So unajua mimi sasa nimeanza kupanga mambo 2027 I'll be vying for member of parliament Kesses. Yeah.
Unajua nimekuwa nikiona in this platform when we host people hapa, nikihost anyone, kwa comment section watu watauliza na huyu ni nani, anaongeaje, with whose authority anaongea, kwa nini? Maybe you can just give us a brief background history yako kwa maybe a few people who might not know your history at Rift Valley politics. For me, najua uliingia immediately after form 4, ukaingia kwa campaign team ya mtu. So maybe you can just give us that brief history.
Mi naitwa Kuttuny Kiprono. Mimi ni kijana nimezaliwa kule Kesses, Uasin Gishu. Nikasoma soma kidogo pale Lelmokwo Boys High School, Tumaka Primary, Lelmokwo Boys High School, hivyo nikakuja UoN. Sasa ndio niko fourth year na Malaysia, nimefanya political science and international relationship. So unaona naelewa sana siasa. So mimi nilimaliza form 4 na hiyo trail ya campaign ikaanza hivyo direct, na mimi ni mmoja wao kwa wale vijana ambao wali campaign sana kumweka kiti mbunge wa sasa anaitwa Julius Ruto, yule ambaye kwa sasa amekalia pale, yule sasa ni kiongozi wa Kesses, na pia kidogo kidogo pale nilichangia kwa uchaguzi wa governor Chelilim. So mimi ni kijana nimekuwa active kwa siasa za Uasin Gishu sana na pia Kesses. So mimi si mgeni, mimi najulikana pale na mimi nashukuru sana watu wa Kesses kwa sababu ni watu ambao ukitaka kitu wanakupea platform na wanakusupport na pia wanakuencourage. So mimi si mgeni sana, watu wanaweza uliza ni nani, but mimi nimekuwa kwa hiyo siasa, I've been in those politics, during 2022 I was very active in campaigning for the current member of parliament and also the governor, the current governor of Uasin Gishu, Chelilim.
And I'm sure in 2022 maybe it's the first time that uliingia kwa the terrain yenye uko kwa campaign, unafuata campaign, unafuata campaign. But I'm sure even before 2022 you just an observer ama you had that interest, you are looking at the politics around Rift Valley. Maybe someone might ask which maybe ward, ili uweke local kabisa, which ward maybe wewe you come from?
Mimi I come from a ward inaitwa border Cheptiret Kipchamo na Tulwet Tuyat. But my grandmother alizaliwa anaishi Cheptiret Kipchamo ward, eh? But my father, because alikuwa ni mtu wa kukaa sana, my late father anaishi Tulwet Tuyat ward. So mimi sasa niko Tulwet Tuyat ward. So mimi ni mtu wa hizo maarea Tulwet Tuyat ward na Cheptiret Kipchamo ward. Yeah. So huko ndio kwetu. Na huko ndio najulikana kama Kuttuny Kiprono. Ukiingia pale utaambiwa this is our son na tunamjua sana. Ya kwanza vijana kwa mayouth na pia wale wa mama sana sana na wanabiashara pia.
And also ukiangalia kwa your online platforms, kwa the, sijui niseme ni campaigns ama tu hizo ma events zenye umekuwa ukienda kujitambulisha kwamba pia mimi ni kijana wa nyumbani na nataka kusimama kiti. Nimekuwa naona unaelewa Kilugha sana na unapiga Kilugha sana. Labda unadhani hiyo ni one of the requirements yenye mtu anafaa kuwa nayo pale Rift Valley ili at least uweze kuconsider na wakupe hii kiti?
Okay. Ochino, first, because I'm a political science student, as you know, and we have a scholar by the name Herbert Lasswell. He's a Greek scholar. Na akasema ya kwamba politics is local. Politics is local. Na tukisema politics is local, which means lazima, first thing yenye lazima ujue ni lugha yako. Kwa sababu how can you speak or how can you converse with your people without knowing your language? You must know your mother tongue, your own language. Kama ni Kikalenjin, me I'm sure naijua. Pia Kiingereza, pia Kiswahili. But ile local language ni kitu muhimu sana kwa siasa, kwa sababu wewe ni kiongozi wa wale watu. Na kama kiongozi lazima ujue language ya nyumbani. The reason is kuna watu ambao utawaongoza ambao wasikii Kiswahili. Kuna watu ambao utawaongoza wasikii Kiingereza. Kuna wale wasee, kuna wale maybe watu wa village tu wale. So unaelewa? So mimi ni mtu nimeelewa sana ile language ya nyumbani, proverbs nini hizo na kupanga mambo. Na pia na kuanga na ile convincing language. I can say that in our language. Kwa sababu nimekaa sana na wasee. Huko kwetu ukikaa na wazee ndio utaelewa ya kwamba utasoma mambo mingi. Kama kijana mimi nilikaa na mzee, nilikaa na my grandfather na pia nilikaa na baba yangu. So I know this kind of leadership. Na my father was once a village elder. My grandfather was during colonial periods alikuwa anachunga ng'ombe kwa kiongozi fulani pale, alikuwa anaitwa Kachiri. So ni hali tu ya kujua. So I know the history of our people and I know how to converse with our people. Yeah, so hiyo ndio na Najaribu sana kuitunza. Yeah.
Sasa now that at least you have a profile on you, a political profile on you, tuingie sasa now into the nitty-gritties now of what is happening in the ground, because during the long holidays, as you said, from University of Nairobi, your break yenye umekuwa nayo kwa ground over 3 months, I believe around 3 months, two months.
Three, two, let's say two, yeah.
And I believe at that time a lot of things happened, especially around the Rift Valley politics.
Yeah, a lot of things. Yeah.
There is the issue of the Baringo Senate race yenye inafai happen in by-elections.
Okay, yeah.
We have the issue of Buzeki Bundotich.
Buzeki, yeah. Zedekiah Bundotich, yeah.
Finally he joined the ruling party, that is the UDA party. Na inaonekana ni kama sasa by him joining ni kama ameanza kukubaliana kisiasa na William Ruto.
Yeah.
And then now we also have the issue pia yenyu bado ya Kesses, and a lot of political temperatures ina rise up Uasin Gishu.
Actually,
Let's now start with the issue of the Baringo Senate seat.
Baringo Senate.
A lot of people walikuwa wanajua Gideon Moi ni one of the favorites wa kuvie on that seat na ataenda kushinda that seat, but tunaona at the end of the day ali shift camp na akaingia akajoin the president in working together na aka pull out from the Baringo Senate race.
The president. Yeah.
For you as a Kuttuny, somebody who is versed with the political happenings at Rift Valley, ulichukuliaje that move when you first heard of it?
Number one, Baringo is in North Rift, of Rift Valley. Na Baringo ni kaunti ambayo iliwahi toa rais wa pili wa Kenya ambaye alikuwa anaitwa His Excellency Daniel Toroitich arap Moi. So kule Baringo kulikuwa na by election after the death of the senator alikuwa anaitwa Senator William Cheptumo. So kukakuwa na hiyo cup. After hiyo cup kwa rais sasa ikapangwa ile by election because people should be represented. Na siasa kule kidogo ilikuwa hot na ni hot mpaka sasa, kwa sababu kule kulikuwa na, unakumbuka in 2022 Gideon Moi ambaye ni wa KANU alikuwa amevie Senate but akalost kwa sababu alikuwa ina Azimio team, if you remember. Na huko 2022 kulikuwa UDA, the president camp. So juzi Gideon Moi was among the shortlisted candidates ambao wangekuwa pale, na unajua siasa ni interest, you know that siasa, politics is interest. Na pale rais ni nyumbani kwa rais, Rift Valley is home to president, na ingekuwa vibaya sana kulingana na mimi kama rais angeshindwa kwao, kwa sababu unajua ukishindwa nyumbani, which means also you will be defeated away. Na wale watakwambia, wale watu wa siasa watakwambia kwamba president and the presidency walijaribu sana kuzuia hiyo, na ndio maana Gideon Moi akaletwa ndani ya government and he was told to step down for a young gentleman by the name Chemitei, somebody Vincent Chemitei pale ambaye atarepresent UDA. But hii kulikuwa na shift, a wave shift ya watu kwa sababu hii maneno ya one term imetembea sana mpaka huko Rift Valley. I can tell you, Ochino, ground pia huko ni slippery kidogo kwa sababu pia maendeleo tuko nyuma kidogo, na watu siku hizi wametaka maendeleo. Watu siku hizi hawataki stories, wanasema we unatoka kwetu nini, people now needs developments na ile tangible things kenye watu wanaona. So this thing ya Senate kunge humiliate UDA sana kwa sababu watu wengi walikuwa wameshift. Gideon Moi is somebody with resources. First, lazima ujue hiyo. Gideon Moi is somebody with numbers, ako na watu na pia ako na jina ya babake ambaye ni Daniel Moi. So huyu ni mtu ambaye si mtu wa kuletwa at least ati anafanyiwa ile makeup, political makeup, at least aonekane. Hapana, ni mtu already ako na ground. So the moment Gideon Moi alisema ya kwamba he will run for Baringo seat, hapo ndio siasa ilichemka na watu wengi wa UDA wakajua kwamba hii kitu tuta lost, tuta lost to KANU. Ikabidi president amuite Gideon, wakakaa na Gideon, at least Gideon akaambiwa utapewa share. I don't know what share president ampea Gideon, I'm not sure mpaka sasa hajapewa, but aliambiwa atapewa share so that he can allow only UDA ikuwe dominated party kule Baringo. But unfortunately Gideon akakubali na akaingia huko because politics is interest. So Gideon akaenda na interest yake, hakuenda na interest ya watu wa Baringo, kwa sababu watu wa Baringo walikuwa wanasema ya kwamba Gideon, you should run for this seat. But Gideon Moi alituangusha sana kwa sababu angesikia sauti ya watu wa Baringo, but kwa sababu siasa ni interest, aka choose the personal interest. But unfortunately kuna kijana mwingine amerise pia Anaitwa Wakili Kiptoo. He's a very influential man. He's a very young man. Wakili alikuwa amerun in 2022 ana run through independent party. But pia ground inaanza kushift. That's why kuna political tension kule Baringo kwa sababu walikuwa wanafikiria this young man ambaye ni alikuwa third horse baada ya Gideon Chemitei na yeye, lakini sasa amesonga kwa the second force hapa pale Baringo. So what we expect kule Baringo ni tuone, si sasa hakuna guarantee kusema UDA inachukua kwa sababu ground ina change na ground sasa inataka tangible results. So kule Baringo pia I can say we are waiting to see who will actually emerge the winner, because we have only two people who are fighting na Ntara. Inafana ile ya Mbeere, but ni vile tu sasa hauwezi focus na huko sana kwa sababu itaonekana kwamba mna humiliate the president. So it just inachezwa underground, but I think 27th November tutaiona the results. Yeah.
So if at all then at the end of the day that seat goes to UDA, the UDA candidate ashinde because of the support of the government of the day, the support of the state machinery that is going to be used there.
State machinery,
If at all then UDA wins, politically speaking kwa ground, how will that communicate? In that now the Gideon Moi mwenyewe aliweza step down from that seat. Should he then at least at the end of the day apewe hata at least a ministry, because itakuwa higher than the Senate position, and at least the watu wa ground venye umesema hapo Baringo, they'll feel at least they've been included in the government of the day. If at all UDA wins, na maybe Gideon ends up not being given the agreement that they agreed, politically speaking, what will that communicate to the people on the ground?
Aya, number one. Ya kwanza lazima ujue ya kwamba Gideon Moi aliharibu kwa sababu interest yake ndiyo aliweka mbele kuliko interest ya watu wa Baringo. So you will find that hata sasa ukienda kule Baringo utapata KANU, watu wa KANU wameanza kunuso. Ya kwanza wao watu walikuwa wanafikiria kupili ile chama, ile kurudisha ile nguvu ya ile chama, lakini kwa sababu kiongozi wao alikuwa blindfolded na serikali, sasa imerudi chini. So the consequences, if UDA wins na Gideon Moi asipewe ile Kenya aliambiwa the CS position, ni ya kwamba watu kwanza watajua kwamba hao wanasiasa hawana interest yetu, they run with their own interest. Na consequences ya Gideon Moi ni kwa ata lose ile popularity na pia lose ile weight, political weight yake huko Baringo. Hata siku ingine akijaribu, it will be the end of him. Yeah, so I think that is the consequences, because I don't see na maybe UDA ita win because of political machinery na hiyo intimidation na nini, so unajua serikali. So mimi naona consequences ni Gideon Moi kupoteza kabisa, jina ya Gideon Moi itapotea na haitawasikika tena. Yeah.
Then that means, politically speaking, also the North Rift, as you said, Baringo iko North Rift. Does the North Rift have a different political way of thinking than the rest of the Rift Valley region?
Yes, for now there is a political difference of thinking between South Rift and North Rift because kuna battle ya kingpins inakuja. So unaelewa, after President Ruto we need someone who will stand on behalf of Kalenjins. Na pale South Rift kuna mbunge mmoja anaitwa Johana Ng'eno. Is a member of parliament from Emurua Dikirr. Pia naye anajaribu kubuild his political weight. Na pia huko North Rift tuko na senator ambaye anaitwa Mandago na CS Murkomen. So there is these political differences. Watu ambao watu wanakumbuka, despite watu wanasema watu ni wa UDA because president come from Rift Valley generally. So but kuna hiyo difference na mabishano ya kisiasa kidogo kidogo humo mle kwa sababu ya political kingpinship. Itaenda wapi? Maybe itaenda South Rift, maybe itaenda North Rift. Watu wa North Rift wanasema lazima ipagie North Rift. President anatoka North Rift. Watu wa South Rift wanasema this time round ni yetu. So kuna hiyo political differences in terms of thinking. Yeah, and that's why umeona pale Baringo watu wa South Rift hawajakuwa involved sana, kina Senator Aaron Cheruiyot nani, they have not involved themselves in Baringo gubernatorial race. But watu ambao wamekuwa involved sana ni wale watu wa North Rift, akina Mandago, akina Sudi, akina Governor Stephen Sang. So kuna hiyo political differences, umenipata, because of this kingpinship.
Shifting gears now, we go to now a focus on Zedekiah, Bundotich.
Bundotich.
Personally, for me, I got to know about him during the 2017 general election. I knew him because as a businessman before he even ventured into politics.
He's a businessman,
Now, at that time, he was against
the government, the president, William Ruto,
and also a majority of the people in Rift Valley who are supporting William Ruto. But at the end of the day, tumekuja kuona He also vied for Uasin Gishu and he lost. Na sasa tumeona he joined UDA. That was one of the biggest, also one of the biggest political shocks in Rift Valley when that happened. For you, ulifikiriaje? How did you receive that news?
So Ochino, unajua, as I have said, politics is about interest. Number one, yule mwanasiasa ambaye anaona mbele atakwambia kwamba kuna siasa inachezwa, there is a politics being played around Uasin Gishu, whereby this seat of governorship is somebody want to retain this seat in one area. Unajua Uasin Gishu, we have in Uasin Gishu we are divided. We have North Rift, no, South, Eldoret South and the North, Eldoret North. Eldoret North is made up of the Turbo, Moiben and the Soy. And then Eldoret South is made up of Kesses, Kapseret na Ainabkoi. So Bundatich anatoka South Rift, to be specific. So Ainabkoi. Na in 2017 alivie against Mandago, if you remember.
Yeah.
At that time alikuwa number 2. And in 2022 pia akavie against the current governor, akakuwa number 2. Bundatich sasa amekuwa akishift, he has been running against William Ruto. Akiona Ruto anasimama huku, yeye anasimama the other side of the river. It's like anajaribu kufight William Ruto. But this time sasa wameona ya kwamba kutakuwa na shift in Uasin Gishu politics kwa sababu the first governor Mandago alikuwa anatoka kule North Rift, kule Eldoret North.
Yeah.
The second governor Kuti Moja anatoka pia Eldoret North. So what we were doing pale Uasin Gishu ni kuwa tulikuwa tunajaribu kushift governorship iende at least South Rift, at least kila sehemu isikie uongozi ya ugavana. So kuna this PS anaitwa Julius Bitok. I know you know him.
Yeah.
He is a front runner in this seat in 2027. But kuna watu wameona ya kwamba this man anaweza ponyoka na hii kitu ya governorship Uasin Gishu. So wakajaribu kuleta Bundatich kwa sababu pia anatoka South Rift. Huyu anatoka Kesses, yule anatoka Ainabkoi. Umeona? So that means watadivide ile numbers ya South Rift, South, Eldoret South. Watadivide the numbers. Wakidivide the numbers, watampea yule the other candidate ambaye ni Chelilim, ambaye atasimama peke yake kule Eldoret North. Watampea free chance, kwa sababu itakuwa 2 against 1.
Yeah.
You see? So Bundatich sidhani sana atakuwa na weight, despite this man anakuanga akisimama huwa anapigiwa kura na Uasin Gishu is a cosmopolitan area. Tuko na Wajaluo, tuko na Wakikuyu, tuko na, though majority ni Wanande pale.
Yeah.
So huyu jamaa akisimamanga anapatanga zile kura za the majority votes za wale wengine, the other language, the other people from other tribes. So weight yake sidhani sana, but ilikuwa ni strategy, aliletwa as a strategy to divide the votes for Julius Bitok, of which it might not work. Yeah.
So meaning politically speaking, in 2027 going forward, in Uasin Gishu specifically, when you umesema because it's a cosmopolitan area, If a person vies with the UDA flag or with the UDA ticket, it means bado he has a higher chance as compared to these other Rift Valley areas.
Area, yeah. Sasa unajua Ochino, the problem in Uasin Gishu is that in Uasin Gishu and Rift Valley is that the people always vote where William Ruto is. You see that a kingpin is where a kingpin stands, watu wanasimama hapo. Despite of wanasemanga siasa pia ni ideology. But ikifika pale watu waonangi ideology, wanaonanga which party William Ruto is standing with. Ni UDA. So everything is UDA. If you are, hata kama wewe ni bubu, hata kama wewe ni nani, hata kama hujasoma, lakini umesimama na UDA, then you will be voted in because that is where the president is. That is the politics of huko kwetu.
Rift Valley.
Yeah.
And so maybe that's the reason automatically mbona pia they wanted Baringo to be UDA zone also completely.
Yeah, they wanted Baringo also to be UDA because they don't want to humiliate the president. Unajua sasa hii picha itaonekana ya kwamba the president is being fought at home. Sasa itaona ana ground, na unajua the president akipikwa nyumbani pia home, pia away anapikwa. So wanajaribu sana kuzuia hiyo. That is what they are trying to do. Yeah, as much as possible. Hiyo ndio siasa inapangwa sasa huko. Yeah.
And then also there's, in Rift Valley specifically, there's usually a very different dynamic in terms of when you see political parties are very crucial, especially in strongholds. For example, ODM, kwa strongholds zao in Nyanza, wanapatanga kuna kitu wanaita six piece.
Nyanza. Yeah, yeah, from the governor, yeah, mpaka MCA.
That is from the presidency. Yeah. Wanavote ODM. Na unapata Kuna people who are serving their third term in parliament. There's one person who is serving fourth term in parliament. Mwingine wana serve two terms. But for the Rift Valley ni kama for you, hata kama mtu ni chama, mnaangalianga mtu hata enda tu sababu yako kwa UDA, unapata hamna watu wengi apart from maybe Murkomen ndio wamekuwa for long retaining their seats.
Yeah, for long,
Maybe what do you think, why is it different from a party like ODM yenye pale hawaendi tu na jina, wanaangalia pia performance ya mtu?
The problem na hiyo ndio shida kubwa tuko nayo Rift Valley. Number one, when electing somebody, we must also see, yani tuone potential yake, potential, ako na charisma ya kulead, is he a leader, not just electing somebody. Number two, academic qualification. Rift Valley tuko na shida sana. Sisi tunaamini sana ile handouts ya 100, 200, 300. Number three ni background ya mtu. Mtu anatoka wapi? You remember in cases sometimes tulielect member of parliament alikuwa anaitwa Mishra Kiprop Shorup. He was an Indian man, from somewhere. He's the owner of this hospital inaitwa Medi Hill Hospital. Tukamwelect pale Kesses. But in 2022, because tulikuwa kwa hiyo campaign trail, tukauliza watu wa Kesses, inakuwaje nyinyi mnawapeleka watoto shule, then you import another man from outside the country na mnampea kura hapa? So pale Rift Valley tuko na shida kwa sababu watu wengi they don't consider academic qualification ya mtu. This man amesoma, anaweza articulate issues. Number two, this man anatoka wapi, anafanya nini, amefanya nini? Unajua Kenya tuko na shida moja. Shida yetu ni kuwa pesa ikiingia, ile pesa ya handouts ya campaign ikiingia, tunakuwa reset, tunasahau kila kitu. Hatuwezi uliza umewahi nini, penye ulikuwa umewahi fanya nini, penye umetoka, how is your legacy, umekuwa na mafriends wako ni akina nani? So Rift Valley tumekuwa tukielect tu viongozi, mtu anasimama kwa sababu is closest to the president, ama kwa sababu yeye ako na pesa, ama kwa sababu yeye tuseme yeye alikuwa wapi, sasa tunamwelect tu, we don't really define his ideologies na penye ametoka na penye anataka kwenda. So hiyo ndio shida tumekuwa. But ukiona kule Nyanza, the difference between us and Nyanza is that in Nyanza wabunge wa Nyanza wanawa substance, wanakuwa wale wako na substances. Most of them wanawa lawyers, most of them wanawa economists, most of them wanawa watu wamesoma, watu wametembea, watu wamefanya ile inaitwa wame different places, yani wame visit different, wanajua, they know. But in Rift Valley, sitakutaja mtu jina, but Rift tuko na shida sana kwa sababu sisi tuna elect kiongozi, we don't see this leader amesoma. Number two, huyu kiongozi ako na ideology. Number two, experience iko aje? Number three, amewahi saidia nani? So hiyo, that's the difference between us and ODM in Nyanza. Rift Valley, we only elect leaders because of election. But in Nyanza, they elect leaders because of ideas. And that is our differences. Yeah.
Let's now move into the gender issue. There's the gender issue in leadership in Rift Valley.
Gender, yeah. Yeah.
It is clear and it's evident enough that apart from maybe the women rep, the representation of, and maybe MCAs, I don't know the county governments in Rift Valley, how the representation is in terms of gender, but nationally, the MPs, very few leaders were Kalenjin about the Rift Valley are women. For me personally, I'd say a person like Lorna Laboso and maybe Joyce Laboso, the late, ndio wamekuwa nationally the women from Rift Valley.
Laboso, the late, yeah, the late Joyce Laboso. Yeah, the image, yeah.
Do you think it's maybe because of culture, and do you see that changing anytime soon?
Number one ni culture. As you have said, culture sana sana ina affect sana sana because if you see huko kwetu tunasemanga mwanaume ni kiongozi akifuatwa na mwanamke. So sana sana tunasemanga mwanamke anakaa nyuma ya mwanaume. Because yule mtu wa kuleta direction katika jamii yetu ni mwanaume. Yeye ndiye anasema hapa ndio inaenda, hapa ndio tunaenda na hapa ndio tunakanyaga. So that's why unaona we have few leaders pale, na kuwa governor as a woman kuwa governor huko kwetu inaweza kuwa ngumu, but I think sometimes I want to ask my people from Rift Valley that tuende na ideas. Kama mtu ni mwanamke na ako na ideas or a lady kama ako na ideas mzuri ya kupeleka maisha ya watu mbele, tumuelect.
Kama mtu ni mwanaume na ako na ideas nzuri ya kupeleka watu mbele, tumuelect. But in Rift Valley mostly we go with culture. That is the problem with our community. We choose culture over decisions or that are very important. But I think as we move forward now, we must stand up. We must start up choosing important issues over culture, because culture tumekuwa nayo haijawahi tusaidia for sana, umeona? But decision making ndio tuko nyuma in terms of roads, in terms of development, water, electricity, tuko nyuma sana sisi huko Rift Valley because of culture sana sana. You see, so mimi naomba sana watu wa Rift Valley to at least tuone kama kuna mama amejitokeza na anajua. Kama for example in Nandi we have this lady by the name Cynthia Muge, but Cynthia Muge pia sioni sana kwa sababu uongozi yake iko na ile maponde na mamilima, at least unasikia kuna issues. So at least to balance. Yeah, we must balance. Yeah.
Finally, finishing on focusing on the Rift Valley issues for today's interview. Let's go now into your constituency that you have ambitions to vie. That is a Kesses.
Kesses.
Kesses constituency is one of the constituencies yenye inajulikana sana. That name Kesses, historically in the Kenyan politics is one of the constituencies yenye inajulikana sana.
Kesses.
Maybe for you, when you sit down outside looking in, somebody who has aspirations in Kesses, mtu anaweza sema tu, why did you choose to go for the MP seat na maybe sio governor, sio senator, sio maybe MCA? Why did you decide that unaenda Kesses constituency?
Number one, why I decided that I will run for Kesses constituency seat is, number one, I come from Kesses. Number two, I want to help my people. I want to solve problems in Kesses. Number three, governor seat is somehow more influential and na inataka experience, somehow much of the experience. And then the most thing that I know about Kesses is that I am well conversed with the area. Mimi najua sana pale Kesses. I know every corner of Kesses. Nimelelewa pale, nimezaliwa pale. I know the problems that are facing the people of Kesses. And that is why I have decided to run for this seat for Kesses. Na Kesses pia nimefanya siasa ya huko. I know how political dynamics za huko zinaenda. I know watu wanataka nini. I know watu wanataka kusikia nini na watu wanataka kiongozi wa aina gani. Because I was much involved in the last 2022 general election. So that's why I've choose Kesses over any other constituency. Yeah.
Then there's always the issue of pale kwa ground, specifically the CDF, yenye kumekuwa na talks that CDF inafaa itolewe maybe kwa MPs, ipeane pale pengine. Maybe for you as somebody who wants to vie for that seat, what's the influence ama what's the impact that CDF ikiondolewa inaweza kuwa very have a negative impact pale hivyo chini kwa ground kwa watu wa kawaida?
Mimi, according to me, as a aspiring member of parliament, ya kwanza OCHINO, lazima ujue kwamba lazima tukae chini tuseme, kwa sababu sisi ni wafanyikazi wa watu. Tuseme ikiwa hii CDF ikitolewa from constituency, hiyo fund iwekwe hiyo kiti ya education, itasaidia watu kivipi? Kama kweli itasaidia watu, basi iende huko. Na mimi naona hiyo iko best, kwa sababu you find most of members of parliament hapa, pesa ambao wanatumia kutembezana hii town, ni kufanya sherehe na nini hii town, ni pesa ya watu. Na ukifika pale ground, for example Kesses, unapata wanafunzi ambao walimaliza form 4 last year na hawajapata mahali pa kwenda, maybe TTI, maybe hiyo vocational training college, because hatuna mpango ya masomo. Number two, unapata watu vijana wengi, watoto wengi, wanafunzi wengi saizi, maybe kuna wengine wamekaa nyumbani for long, wako high school because of fees na hizo issues zingine zingine za malipo za shule, karo za shule. Na ni kwa sababu ya hii pesa, kuna pesa inapotea hapa katikati ya CDF inapotea kwa sababu for example kuja pale constituency useme kuna CDF imeletwa hapa, tuseme 24 million imeletwa hapa, kuna 4 wards huko kwetu, each ward ukawa hiyo 24 million divided by 4, umeona maybe utapata 6 something, 6 hapo, 6 million pale pale kwa ward. Wanafunzi ni wengi kuliko hiyo pesa, so umeona kitu yenye wangefanya, hii pesa ya CDF iwekwe kwa education sector, according to me, iwekwe kwa education ministry kit, ile fund ya education, ndio at least education pale chini ikuwe free to all na ikuwe fair to all. Kama mtu ako high school, ako maybe day school, Lipe kama 2,000. Kama mtu wako boarding school, si isikuwe 22,000 hizo yenye wanalipanga, ikuwe at least kama ni 10,000, at least irudi chini. Lakini CDF imeleta maneno. Hii CDF ndio imefanya wabunge wengi wanakuwa matajiri. Unapata mbunge ameingia pale bunge almost akona 2 years. But unasikia the ownership yenye ako nayo, ni kama amekaa ameshinda ule daktari amefanya kazi for 20 years. Sasa unashindwa how, but ni because ya wizi, kuna pesa inapotea hapa. So according to me as an aspirant, kama hii pesa ya CDF itakuwa inasaidia watu, ikienda kwa education kit pale, iwekwe pale ndio at least education ikuwe free kwa kila mtu, ikuwe affordable na watoto wengi wasome. Ndio that is the problem that we have. We have many kids ambao wako nyumbani, they are roaming because hawana fees, but serikali haioni. But I think hata mimi ndio support, nikiingia pale I will support it.
And maybe that there's a person who saizi amewatch from Kesses and hapa kwenye tumeongea hadi saizi he's convinced ama she's convinced that you fit that seat kupewa hiyo kiti. Ukipewa hiyo kiti 2027 ya Kesses, maybe just one project ama one revolutionary thing that ukitembea saizi, umetembea kwa ground the 2 months yenye umekuwa na previously before campaign trail ukitembea, what is that one thing yenye wewe uliona ukasema hapa hivi nikiingia 2027, this is the thing that naweza taka nikumbuke, hata kama zingine sitafanya, but hii moja nikifanya, wewe mwenyewe pia personally at your heart utakuwa convinced that you've achieved?
Pale Kesses, kwa sababu mimi nimekuwa ground. Nimeenda all the four wards, four wards. Nimeenda pale Racecourse ward. Na the thing niliona kule Racecourse ward ni ya kwanza, barabara. Barabara siko pathetic. Barabara siko mbaya. Barabara hasipitiki. So wakulima pale wanaumia. Pale Kesses wakulima wanaumia. That is the problem niliona. Number two, niliona pale Racecourse ward ni classes, madarasa, because nilitembea nikaingia mashule fulani hapo, madarasa pale they are in pathetic condition. Ukiingia hapa Kiaru, for example, ukiingia hapa Kiaru, ukiingia hapa Kikuyu, ukiingia pale maybe Thika, ile side ya Thika, unapata class imewekwa tiles na hapo nje imewekwa cabros. Na ni ya class just like a class in Racecourse. So unajiuliza, what is the difference between my MP na ule MP mwingine? So hizo ni vitu nataka nishughulikie. Number three, mambo ambayo niliona pale Racecourse ni vijana wengi wako jobless. Unemployment iko high rate kule nini, kule Racecourse. So hii kitu lazima ipangwe. Mimi niko na mpango ya watu. The same same ward, Tulwet ward where I come from, is the same same problems that we have. Maji, electricity. By the way, Ochino, mimi nimetembea hapa sana, nimefanya benchmarking hapa Mount Kenya. Na nimeona hapa Mount Kenya kuna vitu ambayo inaitwa primary things na secondary things, primary needs na secondary needs. Hapa Mount Kenya sasa watu wanapiga kelele, wanasema wanataka pesa mfukoni, they are interested only in money. But maneno ya stima, maji, barabara, hizo ni primary kwao, already sorted. Umeona? But ukiingia huko kwetu Kesses, utashangaa sana, bwana Ochino, kwa sababu unapata Kesses tuko na lami moja, only one tarmac road ambayo inaanzia Cheptiret inakuja, apart from highway, because highway hii highway inakata cross. Mi nasema ile imejengwa na kuna moja inaendelea pale, kuna ya inaanzia Cheptiret, inaenda Tulwet, inaenda Kaplelach, inaenda Koisagat, inaingia Lessos pale Nandi. That is the only tarmac road that we have in Kesses. I'm telling you. Ukiingia the same ile was nilitembea niki attend burials na ninapata the same same problems, watu hawana maji, stima. You can imagine at this century na hii teknolojia yote, kuna area haina stima. We have area in my ward pale chini inaitwa karibu na Tumake huko chini. Ukiingia Chuyat pale, ukipanda Chuyat, kuna area hapa haina stima. Barakaiwa the same, haina stima. Ukiingia Masaba haina stima. So this is a problem that we have. Number one, we must ask ourselves, ni wapi tulikosea kama watu wa Kesses? Kwa sababu ukiingia kwingine unapata mashule siko na cabros, siko na tiles. Kwetu watoto wanakaa tu madarasa, unapata darasa ingine ni ya matope chini. You wonder why haina stima, madarasa ni ya matope. Walimu pia wako. As a member of parliament lazima ukue, kwa sababu pale umeelectiwa to represent your people. Umeona, lazima urun to the interest of your people. Kama unajua kuna walimu wachache shuleni, you must sort it.
But to following the right procedure, unatafuta mbinu ya kusolve. Again, kama as a member of parliament, lazima ujue ya kwamba watu wako kama vijana pale ni wangapi. According to me, as me now, I know the number of youths ambao wako pale. Nimefanya research yangu and I know the number of youths ambao wako Kesses. I know the number of employed youths ambao wako Kesses. I know the number of unemployed, wale ambao hawana kazi. So lazima ukuwe na the number. If you are a member of parliament na ujui watu wako ni wangapi, vijana ambao hawana kazi ni wangapi, vijana ambao wako kazi ni wangapi, utapanga aje? Another thing yenye niliona nikasirika sana ni hii kazi ya kuandikwa juzi, recruitment ya polisi na jeshi. This thing imekuwa ikiniuma sana kwa sababu kama mbunge, yeah, uko na hiyo responsibility ya ku make sure that things are done in a right way. But unapata ya kwamba pale Kesses, I can tell you and I can confirm this, jeshi, this recruitment ya jeshi na polisi jana, watu walikuwa wananunua and there are people from outside. For example, in my ward, the entire ward, and where my grandmother come, hakuna mtu alipata. Nobody secured the police recruitment yesterday. Ukiuliza unaambiwa ni mtu wa ward ingine alipata. Ukienda the same ward unaambiwa ni mtu, unazungushwa because hii kitu imeuzwa. Na hii kitu inauzwa na wanasiasa. Member of parliament knowingly. Hiyo ni makosa kwa sababu at least kama ni 10 slots. You see OCHINO, kama ni 10 slots. Peana kwa watu, wapee hata kama ni umeandika vijana wa 10, sema forwards, unasema in every ward 2 2 2 2 2 2. You see, utakuwa umesaidia kwingine. At least hiyo process itakuwa fair na itakuwa credible na itaonekana. That is the problem we have. So what I am planning for Kesses ni mambo ni mengi pale. Nataka kwanza kubadilisha maneno ya mbona Kiharu mtoto wa day school analipa 1000 na huko kwetu mtoto wa day school analipa 10,000. What is the difference? Na tuko nchi moja. Tuko ule ni mbunge anakuja parliament, ule mwingine ni mbunge anakuja parliament. Mbona hapa Kiharu mwanafunzi anasoma kwa class ya tiles, huko kwetu mwanafunzi anasoma kwa class ya matope. Mbona hapa Kiharu wanafunzi wanakula lunch, huko kwetu wazazi ndio wanalipa lunch? We have different issues. Mbona hapa Kiharu stima, hakuna mtu ana stima hapa Kiharu. I can confirm that. Hakuna nyumba haina stima, hata kama ni nyumba ya nyasi, hakuna nyumba haina stima. But huko kwetu unapata a village, blackout, hakuna watu wanatumia ile delay with this technology, na una expect wanafunzi wasome, watu wafanye makazi, kwa sababu saa hii technology imeingia, wanafunzi wanasoma nyumbani. Pia kuna mtu ambaye anaweza fuga kuku, alete ile mashine ya kufuga kuku na inatumia stima. Au watu watafanya aje development? Barabara, nimekwambia barabara zetu huko Kesses ni mbovu. And I want to ask the member of parliament who is sitting now that tulikupenda. Me myself, I campaigned for you very much. Nikikaongea na vijana, lakini umetuangusha kwa sababu barabara during rainy season, yeah? During rainy season huwezi ingia villages. Kama kuna any burial unapata mtu analetwa mpaka hapo, alafu means ya kuleta huyu mtu inakuwa ni watu. A send off inakuanga unaharibu send off ya watu kwa sababu ya mabarabara mbaya. So pale Kesses tunataka kutengeneza mabarabara mzuri, mashule sikuwe sawa, vijana pia tuwaweke shule. Kuna vocational training, kuna TTI inaitwa Olesos pale nyumbani. Kama mbunge tafuta marafiki, ona vile hao watu kuna hii short courses ya 3 months. Utasecure aje at least pale hata kama ni kuwalipia nusu, kama mwanafunzi analipa kama course analipa 18,000, at least ona at least utafute lipa hata 8,000, mzazi alipe 8,000, at least utakuwa umesaidia kuempower, kuwapea skills, baadaye maybe watakuja kutafutia kazi. Na pia kama mbunge tafutia watu kazi. Mbunge ni kutafutia watu kazi pia, si kuuza kazi, ni kutafuta kazi. At least you empower the youth. So I want to ask the people of Kesses, mimi mnanijua, they know me, Kuttuny. Mimi ni mtu nimetembea pale Kesses na nimesema ya kwamba I'm coming there, with liberation. Nataka tu liberate Kesses. Nataka tukue kama watu wengine. Tujiulize ya kwamba lami yetu ilienda wapi? Lami yetu ilienda wapi? Barabara zetu mzuri zile za weather roads, zile za mchanga, mbona siku mbaya hivyo? At least mbona vijana wetu hakuna kijana ameandikwa kazi? Why? Unajua lazima tujiulize na answers iko kwetu. In 2027, lazima tujibu by electing a member of parliament who is responsible and who can provide amicable solutions. Yeah.
Sasa, Kuttuny.
Yeah.
Somebody might, even before we go to the finalizing question, somebody might say that, hey, mbona unasema the Positions za polisi ziliuzwa maybe tu in the wards in Kesses, maybe how to meet the regulations ama the requirements zenye ziko, but that's an allegation that I cannot refute because maybe uko kwa ground, you know a thing or two.
And I have the evidence. Yeah.
Yeah. Let's now finalize this interview of today. Somebody who's watching again might say that Kuttuny has the right, you are cultured. Umelelewa hapo nyumbani, unajua kilugha. You are at University of Nairobi, unamalizia, you are in fourth year.
Yeah. Namalizia, yeah.
You have the right education, you have the right mindset, umesema your agenda that you have. Mtu anaweza sema all of this, you qualify to be elected as MP. But sasa mtu anaweza kuja aseme the question of are the people of Kesses and the larger Rift Valley ready and willing to accept the young generation, young leaders who are coming up like you? You might qualify in all of this, but wewe kwa ground venye umekuwa ukitembea ukisikia, maybe are there also young people like you who are also vying for MP, vying for MCA?
Yes, yeah.
Na ukiongea nao, are they confident enough that watakuwa accommodated in the ruling party and the major party, UDA in Rift Valley? And for you as a young person, kwa ground, ukiongea na watu, ukiongea na wazee, ukiongea na, are the youth leaders in Rift Valley ready to be accepted in 2027? Finally, tukimalizia.
Yeah, so tutakuwa na challenge because unajua kutoa wale ambao wamekuwa rooted pale ni ngumu kidogo. Na unajua wale ambao wako pale wamejua the rule came. Ni nini unapatiana, ni nini unapewa. They have learned. But a young generation is now rising in Rift Valley. Most of the youths, even the current senator, or the current nominated senator for Baringo, is just 29 years as a gentleman. Ni kijana mdogo. Na ule opponent wake wakili is just 27 years. Wakili amemaliza shule hapa Kenyatta University last time. So unapata ya kwamba sahi wazee kidogo at least wameona ya kwamba hao vijana wanajaribu kukimbiza maneno. Unajua vijana at least wako sharp. They can make decisions very fast, they can kufika places, they can access different places, with time, haraka, kwa haraka. So mimi nataka niseme tutakuwa na challenge. Yes, tutakuwa na challenge ya vijana wadogo kuingia kwa viti. But tutapambana. Tutapambana at least tutaona ya kwamba tutaomba watu wa Rift Valley, na mimi kama mimi nitaomba watu wa Kesses ya kwamba tumekuwa tukijaribu, we have been trying. Tulijaribu ule Mishra alikuwa na karibu 60 years, tukajaribu jamaa fulani alikuwa anaitwa, tukajaribu mbunge ambaye sasa ako saizi almost 50 years. Tumejaribu mbunge ambaye alikuwa Beres Simam alikuwa na karibu 40, 48, James Pate hivyo 50, na ule mbunge wa kwanza alikuwa anaitwa Koros. Tumewajaribu sana lakini hatuoni changes. So this time why don't we try the young generation, kama sisi, so that we can come up with new ideas, new ideology, new ways of doing things. Kama ni ku, na sisi unajua vijana wadogo ndio wanaelewa sana. Kama mimi, I understand the importance of education. Mimi I understand the importance of kuwa na barabara nzuri. I understand the importance of kuwa na electricity. Naelewa sana the importance of kuwa na maji. Because mimi nimetembea. You see? So mimi naelewa sana. Mwanafunzi akisoma kwa darasa mzuri, it also change the mind and also it gives, hiyo inampea mwanafunzi nguvu, ya kujitahidi. Number two, kama mtu ako na stima pale nyumbani, mimi naelewa wale ambao wanafuga kuku, wale ambao wanafanya ile irrigation, wanatumia stima. So mimi ndio hao vijana wadogo ndio naelewa, despite wanasema hawana experience, but they understand, because ni watu ambao wamekuwa huko chini. But hii hao watu, unajua mtu amelelewa bila stima. You see, mtu mkubwa amelelewa pale, hakuwa na stima, so things are normal to him. Kama hakuna stima, unaweza tumia koroboi ama nini, things are normal to him. But now to our generation things are different because mimi siwezi kaa bila stima. So hiyo pia mimi nafikiria, mimi kama mimi siwezi kaa bila stima, ule mtu pia hawezi kaa na stima. So that is the difference between a younger generation and a older generation. Older generation walikuwa wanachukua hii vitu normal. Kama education, maybe mtu alisoma na shida na yeye anaona yani normal tu. Yani it's just normal kusoma, kwenda kutumia barabara mbaya kurudi, yani yeye ana shida because alipitia. But sasa for us tunajaribu kufanya ile evolution, gradual change, at least vitu ikuwe different na iwork. You see, so that is mi naomba sana watu wa Kesses, consider the young leadership more so this time, because na pia na technology, because mambo mingi yanafanya na technology. Kama ni maneno ya kompyuta nini hizo hizo, at least tukuwe na watu wadogo ambao wanaelewa mambo.
You can access them, they can access you. Yeah. So ni hivyo. Yeah.
Sasa Kuttuny, shukrani sana for coming.
Nimeshukuru sana.
Na I hope now from now moving on tutakuwa tuna at least once in a while you come and tell us the developments of politics in Rift Valley.
Yeah, make sure, make sure kabisa hii uchumi imefika Kesses. Kwanza hiyo ya Kesses kabisa. Please, nifikishie ujumbe kwa sababu mimi pale nimeingia ground baba. Na ground iko.
To this camera pia nikupe one last time, at least talk to a person mwenye anawatch saizi ni wa Kesses na anataka asikie ukimwongelesha kilugha ile ya nyumbani.
Oh, Kilugha.
To this camera, at least your conclusion and just also a clarion call to the people of Kesses na kilugha tukimalizia.
Oh, this camera. Okay. Okay. Pick up Kesses. Pick up ka. Biikab olin bo Rescos, biikab olin bo Tulwet Tuyat, biikab olin bo Tarakwa, biikab olin bo Cheptiret Kipchamo, biikab gaa. Ongen akwek kole ami Mabwai. Ane kikurenon Kuttuny Kiprono, abo Kapseng'eria. Kito nosomok neo mising ko biikab Kesses ko 2027 ameche kekwei kandoindet netindoi kiy nekile idea. Kandoindet netindoi ng'omnotet neingen tuguk chetesetai en ground. Kimeche kewal oratinwek, kimeche kewal sukulishek, kimeche koityi biik stimet, kimeche koe biik beek, ak kimeche konyor kijanaek kasi. This whole thing atinye on my table. Ak angen kiy neoe asikowalak Kesses. Kesses ko gaa. Mawirto ako amoche asom biik tugul chebo Kesses alechi ongetebi en kalya, ongibwatkei ak kesochigei ak kechamgei amu achek tugul kebo gaa. Ngoberurok Kamuktaindet akoribok ak anyone ako a kandoindeng'wong. Toretetab Kamuktaindet. Asome saet ak asome otecha ako toreto ole ami wrong omwoiwo amu ane ko a kandoindet nekase. Akiligei marue olen amacharu marue. Kongoi mising.
Mbona unaielewa? Tukifunga show mtu anasemaje kwa heri ya kuonana?
Yeah. Oh, ngetuye sikotoretin Mungu.
Okay, nipe maneno kama mbili. Ngetu? Ngetu?
Yeah. Yani sasa kwa heri ya kuonana, ngetuye.
Ehe. Ngetuye.
Yeah, sikotoretin Mungu na Mungu akubariki.
Sawa.
Yeah.
Ngetuye. Ni ya mwisho sijaelewa. By the time tunafanya kikao kama ya tatu ya nne nitakuwa nishaelewa.
Bye bye, leji bye bye. Bye bye, bye bye, big up ka.
Aya, sasa bye bye, big up ka. Till next time, keep it locked.
Thank you.
Ala.